Ni Jumatano ambayo mijadala mbalimbali tunafanya hapa kuhusiana na uchumi na masuala ya fedha. Leo tunazungumza zaidi kuhusiana na namna ya kuepuka makosa ya kifedha ambayo unaweza kufanya.
Sasa makosa hayo ya kifedha ya kuyaepuka ni yapi? Sasa na ni rahisi kiasi gani kuyaepuka? Kwa sababu mpaka inaonekana kuwa ni kikwazo kikubwa kwenye fedha ambazo nazimiliki, basi ni makosa ambayo pengine ni mazito haswa. Sasa unafahamu tumekuwa tukikukutanisha na Janeth Soka ambaye yeye ni mshauri pia masuala ya uchumi na amekuwa akikuandalia mada mbalimbali na kuletea ufafanuzi hapa kwa kina ili uweze kuongeza uelewa kuhusiana na masuala haya ya fedha, lakini pamoja na masuala ya uchumi. Na kila Jumatano tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo kila inapofika saa 2 tunakukutanisha na Janeth Soka kwa ajili ya kuyafahamu masuala mbalimbali yanayohusisha uchumi, yanayohusisha masuala ya uwekezaji, yakihusisha pia masuala ya fedha. Yupo hapa Janeth Soka. Janet, karibu sana.
Asante sana.
Naambia makosa ya kuyaepuka kwenye fedha ambazo nazimiliki. Mkuu, nikuhakikishie nikaanza kuiwaza na 3,000 yangu ambayo naimiliki niepukeje ama makosa hayo ni yapi ili iwe salama?
Ukweli ni kwamba fedha ni maisha. Yaani fedha ni maisha kwa maana ya maisha yetu yote kwa asilimia kubwa sana yanaendeshwa na fedha. Tukianza katika upande wa kiroho ambao tunasema eneo la imani. Unaweza ukawa kibaka, ukavunja, ukawa tapeli, ukasema uongo kwa sababu tu hauna fedha. Kwa hiyo ukagombana na Mungu wako kwa imani yako, kwa sababu tu umekosa fedha.
Ukawa mhalifu.
Au unaweza kwenye level ya familia ukaonekana baba hauna maana, sio baba bora, hauna upendo, au kwa sababu tu unashindwa kutoa mahitaji ya familia yako. Si hivyo tu, hata katika ngazi ya familia kwenye ukoo ukawa kifedha uko vizuri, utoi michango, watu wakakuona upendi ushirikiano, upendi watu, kumbe mfukoni hali si nzuri. Kwa hapa tukizungumzia fedha tunaongea maisha yako kuanzia yani wewe binafsi, watu wanaokuzunguka, hata kesho yako itakuwaje. Au pengine kwenye taaluma unaweza ukawa unatamani kuongeza degree nyingine, ukatamani kuongezeka mshahara, lakini kwa sababu hauna fedha ya ada ya kuongeza au kusoma kozi fulani ukakwama hapo hapo. Kwa hiyo
Sawa, sasa wacha nikukimbize kwenye hayo makosa.
tunahitaji umakini sana katika kuzingatia haya ni makosa ambayo tunayafanya aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kosa la kwanza ni kutoa taarifa zako za kifedha. Na hapa inahusisha, unajua kuna wale watu tu kwenye mazungumzo wanatamani kutoa taarifa zaidi, napokea shilingi ngapi, labda mwingine ana vikoba, mwisho wa mwezi nitavunja, nitapata milioni ngapi, au mipango yako ya maendeleo, yani mimi biashara yangu nikifungua itakuwa na faida milioni ngapi. Ni vitu ambavyo tunaviona ni vidogo, lakini si vizuri kushare hasa na watu ambao hawako karibu na wewe. Kwa hiyo ni muhimu, sisemi kwamba ukae navyo personal, lakini share na wale watu ambao unaona wana nafasi kubwa kwenye maendeleo yako au maisha yako kiujumla, kwa sababu kwenye kushare kwanza kabisa unawavutia watu ambao wana uongo. Maana mtu akisikia tu una hela anatamani ajisogeze. Kwa unaweza ukawa unasema nasaidia, kumbe unawasaidia watu ambao wanaweza kujiendesha. Lakini pia unavutia uhalifu na vibaka, kwa sababu si kila mtu anatamani, si kila mtu anayo fedha. Kwa hiyo akisikia unayo, mwingine anaweza akatengeneza mbinu ili aweze kuipokonya kwa nguvu. Kwa hiyo hilo ni kosa muhimu sana kulizingatia. Na hapa pia mtu hawezi kuharibu asichokijua. Kupitia kushare unavutia maadui, watu waweze kukuchukia au kukufanyia figisu na vitu mbalimbali. Hilo ni kosa la kwanza la kuliepuka.
Basi kuanzia leo mimi sina hela. Yaani ukiniuliza hela sina.
Usiseme hivyo bwana.
Sina.
Swala lingine.
Jambo la pili, kushindwa kumudu matamanio yako kwenye vitu unavyovipenda. Na hili ni jambo muhimu sana. Na sasa hivi hapa tunazungumzia vitu vitatu. Jambo la kwanza, entertainment, vitu unavyovipenda.
Sasa hivi kuna watu mitandaoni, unaweza ukawa unapenda kukaa mtandaoni ukajikuta unatumia bando nyingi sana, bando la mwezi unatumia siku tatu tu unajiunga. Maana yake unatumia fedha nyingi sana kwenye bando katika kujientertain au kufanya kitu ambacho hakiingizi chochote kwenye maisha yako. Pengine kinakupotezea muda au kinazidi kutoa fedha na hakiingizi kwenye entertainment. Lakini jambo la pili ni fashion. Fashion na trend zinazoenda. Kila kitu yani kila siku vinatoka vitu vipya. Ukishindwa kuji control, kujimudu katika vitu ambavyo vinatoka, utanunua kila kitu na vingine hautavitumia, vitakaa tu ndani vinakumalizia fedha. Na jambo la tatu ni food and drink. Hapo sasa hivi kuna watu wametengeneza uraibu kwamba yani kuna wale wenzangu siwezi kulala mpaka nipate moja mbili. Ukikaa ukatafakari unaweza ukakuta kwa mwezi unatumia hela nyingi sana ambayo pengine ni mtaji, unasema sina, kumbe kuna mahali tu unaipoteza kwa kujua au kwa kuto kujua. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo ni madogo madogo kwa macho, lakini yakikaa kwa muda mrefu yanaleta madhara katika ngazi ya mtu binafsi. Jambo la tatu ni kuto kujali ulichonacho na kuto kutumia bila mpangilio.
Kutumia bila mpangilio sasa.
Yaani kwamba kuna mtu hapa, kuna watu ambao wana mitazamo tofauti. Kuna mtu ambaye ana mitazamo wa not enough mindset au mwingine ana ile fixed mindset kwamba sasa hivi bwana ndo kwanza napokea mshahara 200,000, ngoja nikifika 500,000 ndo nitaanza kufanya mambo ya budget na uwekezaji. Hakuna siku fedha itatosha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta miaka, yani tangu mwaka 2020 mpaka 25 hauna mabadiliko au maendeleo yote ambayo umewahi kuyafanya kwa sababu ya kuona hakitoshi au kutotumia vizuri kile ulichonacho.
Lingine?
Jambo la nne, uraibu wa madeni. Na hili ni changamoto kubwa sana kwamba mtu amekuwa na tabia mwendelezo wa kukopa mara kwa mara. Sometimes hata hana uhitaji kiivo, lakini tu yani kashazoea, yani akikaa paka anadaiwa. Kuna mtu anasema yani mimi madeni sio changamoto kabisa.
Hawezi kukaa bila kudaiwa.
Usiyazoelee madeni. Madeni sio jambo la kujisifia kwamba maana kuna mtu anadaiwa vikoba, anadaiwa na watu wanaomzunguka, anadaiwa kanisani, anadaiwa hadi kwenye ile mitandao ya simu na yuko tu fresh. Trust me, kuna siku itakupa shida zaidi na kuyalipa.
Kuyalipa.
Na madeni yana mahusiano na afya ya akili. Unaweza ukawa ufikiri vizuri au tafakari, una hasira, una panic haraka kwa sababu tu ya madeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini vina mahusiano ya karibu sana na mafanikio binafsi.
Jambo lingine, Janet.
Kuishi maisha ya kupendezesha wengine. Na hapa sasa ni changamoto kubwa hasa wakati wa sasa hivi mitandao ya kijamii tuliyokuwa nayo na watu tunawaona wanaotuzunguka. Yaani kuna mtu kuvaa kwake, gari anayoendesha, anatamani watu wamuone maisha yake amefanikiwa. Ni kitu ambacho kufanikiwa ni jambo la mpango na kufanya mikakati, si jambo la kufanya watu wakuone uko vizuri. Na mtu yote ambaye anang'ang'aniza kuonekana, yaani tunasema ni kama unaruka ngazi, kuna namna tu utashushwa ufike chini kabisa. Kwa hiyo hapo kwenye kupendezesha maisha ya watu wengine, ishi ndani ya uwezo wako, ishi kwa kufuatisha bajeti yako. Na kuna mtu ananunua nguo, ananunua viatu ili mtu mwingine aone hii brand kali, lakini anatumia fedha nyingi sana bila kujitazamia hapo. Jambo la nne, usimkopee fedha mtu mwingine kama huna uwezo wa kumlipia deni lake. Na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwenye jamii kwamba yani alikuwa na shida, alikuja analia, sio akafanyaje, nikaenda nikakopa mahali, sasa hivi apokei simu, amebadilisha namba, hilo deni unalibeba wewe. Kwa mtu akija kwako, mpe option.
Sawa.
Kama unataka kukopa fedha, hakikisha hiyo fedha utaweza kuilipa, au mwelekeze aende mwenyewe akaichukue hiyo fedha.
Akipotea.
Na usijisikie vibaya kusema hapana. Tujifunze kusema hapana kwa amani, yani say no with a smile.
Kwanza sasa bibi ni sina, ni hapana.
Sina.
Jambo jingine.
Jambo jingine, kukosa bidii lakini unataka matokeo ya haraka. Na hapa sisi hata kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia tumeandikwa kwamba umemwona mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wakuu.
Unataka kusema mbele ya watu wakuu, lakini kile unachokifanya uko katika mikono legevu, mpaka tukukumbushe, mpaka tukufuatilie. Ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini vina mahusiano na fedha yako. Hakuna mtu atakayekuamini katika mambo makubwa kama katika vidogo huwezi kuvifanya kwa ukubwa na umakini.
Sawa sawa Janet.
Sasa hayo ni kwa upande wa makosa ambayo unaweza ukafanya.
Sasa
Kuna mambo ya kuzingatia.
Hayo ukiyaweka kwa ujumla wake kwa sekunde kadhaa.
Jambo la kwanza, ni vizuri ufahamu ya kwamba wewe ni matokeo ya fedha yako na muda wako unaotumia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nini unataka kuwa au kutokea miaka mingapi, miezi mingapi, tumia fedha yako pale na muda wako uweke mahali hapo. Jambo la pili, chochote ulichoshindwa kukimudu kitakupa utumwa. Kwa hiyo tuna watu wengi tuko katika nchi huru lakini wana utumwa kimawazo, kifedha, kiakili na vitu mbalimbali. Kwa hiyo jifunze kumudu tamaa na shauku zako binafsi. Na jambo la tatu, nidhamu inajengwa kwenye uchache. Usisubiri uwe na vitu vingi ndio useme hapa sasa ndo nitapanga bajeti, hizi hela ndo nitafanyaje. Kwa hiyo katika hiyo ndogo uliokuwa nayo itumie vizuri ili uweze kupiga hatua kubwa zaidi.
Nukuu ya leo.
Leo bwana tunamalizia na nukuu yetu ambayo tunasema ya kwamba jambo lolote litaendelea kuwa tatizo mpaka utakapolitafutia suluhisho. Usijifariji, usikimbie, tafuta suluhisho.
Mkuu, ni kuhakikisha umemaliza sana, lakini nimeyachukua mengi ikiwemo kuanzia leo mimi sina hela ni hapana.
Lakini kinywa kinaumba, usijitamkie pia mabaya.
Yaani sina Janet ukiniambia Richard una 3,000 hapo sina.
Kwa kweli.
Hata kama ninayo, sitoi taarifa zangu za fedha.
Richard, bwana.
Shukrani sana Janet, asante sana. Na tunakamilisha hivyo leo. Tumeangalia zaidi makosa ambayo unaweza ukafanya kuhusiana na fedha, lakini kukumbusha, kila Jumatano tunaye hapa Janeth Soka, mshauri wa masuala ya maendeleo binafsi pamoja na uchumi na fedha na masuala ya biashara pia. Tunakuwa naye hapa kupata darasa na somo kila Jumatano katika Morning Trumpet. Tunakamilisha hivyo, asante sana Janet.